Mashindano ya AFCON ni mashindano ya timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa pia tujue kwamba ni timu nzuri na wachezaji wazuri, na wachezaji wetu sio wabaya, lakini saa nyingine ni matatizo. Unapopoteza mechi, kila mtu anachukulia mtazamo wake na kila mtu atapenda kuongea chochote, kukosoa, na hiyo ndo kasumba ya watu, jinsi tulivyowezwa. Nasema sijui ni tabia zetu ndio hivyo tulivyo, lakini mimi naamini ya kwamba mashindano yale ni mazuri na mashindano bado timu yetu iko kwenye mashindano, timu ya taifa iko kwenye mashindano. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuisapoti timu na tuzidi kuipa morali vijana wetu, wale ndio wapambanaji wa timu yetu ya taifa, huwezi kuwabeza. Sasa kama wewe ni Mtanzania unaweza ukabeza timu yako ya taifa, basi tunaamini ya kwamba wewe pia unaweza kuwa utufai, lakini unaishi tu kwa sababu ni Watanzania ni wastaarabu, Watanzania sio watu wa kubaguana, na ndio maana unaishi na huo uhuru uliopewa, ndio maana umezidi, kwa sababu ile ni timu yetu ya taifa na wale ni vijana wetu, wana familia zao, wameondoka kwenda kuisapoti timu, na tunapokuwa wanasikia maneno makali kutoka kwetu, hata kama kuna kosa, hata kama kuna jambo lolote ambalo sio zuri, lakini wanaposikia maneno ya kashfa, maneno ya nini, ina maana mwisho wa siku hata mtu anapokuwa kwenye timu ya taifa basi ataangalia maslahi binafsi, kwa sababu atajua kumbe hata nikiumia hawa watu sio staili yangu, hawawezi kunisaidia kwa lolote. Ni watu ambao wamejikita kwenye kulaumu kuliko kuangalia yale mazuri niliyokuwa labda nikiyafanya. Kwa hiyo ndio maana saa nyingine unaweza kukuta mtu anamlaumu mchezaji, lakini sio tabia nzuri. Sasa hivi timu bado iko kwenye mashindano, na pia wale tunaowapa thamani, yani unajua sisi tumejiumba kujidharau, alafu wengine tukawapandisha. Maana yake kama unapoweza kumdharau mchezaji wako au tukajidharau sisi kama taifa, unadharau ya kwamba sisi hatuwezi kufanya kitu, bado pia na wewe ni kama Mtanzania ambaye hutufai, kwa sababu fikira zako bado na wewe sio fikira chanya, kwa sababu unapofikiria kwamba kuna timu ama kuna mataifa yanaweza kufanya vizuri, sisi Watanzania hatuwezi kufanya vizuri, pia hizo ni mitazamo ambayo sio mizuri. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba timu yetu bado iko kwenye mashindano na imepoteza mechi ya kwanza, inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hata ile game unaona kabisa kwamba vijana walikuwa vizuri, lakini kuna mambo tu madogo madogo ambayo yakirekebishika yanaweza yakaleta matokeo chanya kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo tuisapoti timu ya taifa sisi kama Watanzania yoyote, yani unajua kuna kitu hata kama upendi, lakini wewe ni Mtanzania, lazima uangalie kwa maslahi mapana timu ya taifa kuisapoti, japo tumeshajiumba kwamba sisi tunadharau, basi jitahidi kama una uwezi basi nyamaza tu kimya. Ndio unanyamaza kimya, unawacha wale wengine wanaweza kuisapoti timu. Kwa hiyo mimi nimeongea hivyo kwa sababu ni mitazamo ambayo, fikra ambazo zimetukaa sana sisi kwa kujidharau ya kwamba hatuwezi kufanya kitu. Na mimi naomba wadau wengi wa michezo, wadau mbalimbali waweze kubadilisha mitazamo yao na kuweza pia kuiongelea hata timu ya taifa hata kwa dakika moja vizuri, kwa sababu kuna watu wako pale, wazazi wao wako nyumbani, wameamini vijana wao wameenda kufanya kazi. Anaporudi nyumbani anasikia kashfa kwa mtoto wake, ina maana hata siku nyingine anapokuwa anamwambia naenda kwenye timu ya taifa, anaweza akafikiria kwamba unaenda huko wakati ndio wao wanakutukana. Kwa hiyo tutapata wachezaji wengi ambao wamevunjika mioyo kuliko kupambania timu ya taifa, lakini unakuta wachezaji wamevunjika mioyo kwa sababu ya maneno yetu na kashfa zetu. Na mimi ni wasii wadau wa michezo, tubadilike kifikra na sisi tuamini ya kwamba timu yetu inaweza kufanya kitu dhidi ya hizo timu ambazo wanazisifia. Na haya mambo ni hivi, zamani tulikuwa tunaona hata vilabu vyetu vilikuwa vina struggle sana kupata matokeo kwenye vilabu vya nje, lakini sasa hivi ni jambo la kawaida kuja Al Ahly hapa kwa Mkapa akafa ni jambo la kawaida, wamekuja wakina Wydad wanakufa ni jambo la kawaida. Kwa nini usiamini kwenye timu ya taifa ya kwamba tunaweza tukafanya vizuri? Kwa hiyo mimi nadhani ya kwamba mitazamo hiyo ni mitazamo ya watu ambao wanatakiwa wabadilishe hiyo mitazamo na kuweza kuangalia zaidi ya kwamba sisi pia tunaweza kushinda, kwa sababu mechi bado hazijachezwa. Kwa hiyo wewe uwezi ukajiandalia ya kwamba sisi ni taifa tu la hivi hivi. Kuna taifa ambayo yalikuwa yanadharaulika, lakini sasa hivi ndio mataifa ambayo yanafanya vizuri. Na nikikukumbusha juzi unaangalia Misri. Misri imecheza, lakini ulikuwa unaona kwamba amepata kwenye sekunde kapata goli, lakini mwisho wa siku inakuja mpira unaisha ni 2-2. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba Taifa Stars pia inaweza ikafanya kitu.